Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukiwa mtu ambaye kila siku una shaka, you are always doubting, hauwezi pendeza Mungu. Hauwezi pendeza Mungu. Lakini ukiwa mtu ambaye una imani, utampendeza Mungu. Ibrahimu, Mungu akamwambia utanitolea dhabihu huyu mwanao ambaye umpenda. Sasa wakaanza safari ya kwenda mlima Moria, na walipokuwa njiani wakienda, mwana anauliza, baba, kuni zipo, moto upo, sadaka iko wapi? Ibrahimu maana ni mwamini Bwana, akasema Mungu atajitwalia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akasema the Lord will do what? Will provide. Na wakafika kule na kijana hakujua yeye ndio sadaka, ndio sadaka. I don't know how that boy behaved, but naona he was very terrified. Baba akifunga yeye mikono na miguu kwa kuni. Yaani baba mwenye naita baba. Ndugu tayari ndani ya moyo amepeana. Alipoinua tu kisu, Bwana akasema stop, angalia nyuma. Imani aliyokuwa nayo kwa Bwana, baba alipendezwa kiasi ya kwamba he provided that sheep. Mpaka Ibrahimu anaita pahali pale, Bwana akapaita Jehova Jire, kwa mlima wa Bwana inapatikana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na wewe leo umekuja kwa mlima wa Bwana. This is our mountain where we come to pray. And when we come, we come in faith. Twaja na imani, na imani. Na tukija na imani, tunaleta jinsi Bwana amesema tulete. Kwa mlima wa Bwana inapatikana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. On the mountain of God, he shall provide. Na atapeana. Wewe ni kukuja kwake na imani. Come to God in faith. Ukibeba sadaka zako, ukibeba fungu lako, ukija madhabahuni, usilete kawaida. That's where we go wrong. Usilete kawaida. Come in faith. Na ujue naenda kwa Bwana.